Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Changamoto ya barabara katika jimbo la Mwibara ni sawasawa kabisa na changamoto za barabara katika jimbo la Kalenga mkoani Iringa. Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya barabara ya kutoka Iringa mjini kuelekea kata za Luhota na Magulilwa, kutoka kijiji cha Kitayawa kwenda Nyabula ambako kuna hospitali ya Mission ambako wananchi wanatibiwa, barabara imekatika kabisa, haipitiki kabisa, imekatika, daraja limekatika. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha wananchi wa jimbo hili la Kalenga hususan wale wa kata ya Luhota wanaweza wakapata mahitaji ya barabara?
Taarifa kidogo.
Majibu, taarifa ya nini? Yuko wapi anasema taarifa?
Samahani, unjuka tu ndio unatusumbua. Kiswaga hapa.
Hiyo Mheshimiwa Kiswaga.
Ni unjuka tu unatusumbua. Lakini kama unaniruhusu nitasema neno moja.
Karibu na kuruhusu.
Asante sana. Hiyo barabara ya kutoka Kitayawa kwenda Nyabula tayari nimeshafanya mpango, nimeongea na TARURA na sasa tumeshaweka mabomba. Hilo daraja linaanza kujengwa. Linaanza kujengwa hivi karibuni. Asante sana. Tulipata fedha ya dharura. Nakushukuru.
Mheshimiwa Grace Tendega, unaipokea hiyo taarifa? Alafu tuendelee na swali lako ni lipi sasa baada ya taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, kwa uchungu kabisa ninazungumza hapa, sipokei taarifa hiyo. Wananchi wale wanapata shida sana. Hakuna chochote anachokisema kimefanyika pale. Barabara imekatika na wananchi hawapati huduma. Kwa hiyo naomba swali langu lijibiwe. Ni lini serikali itahakikisha wananchi hawa wanapata huduma ya barabara, waweze kupata huduma zingine za matibabu na kiuchumi?
Asante. Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Dr. Dugange, Naibu Waziri TAMISEMI, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Grace Tendega, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Kiswaga, mbunge wa jimbo la Kalenga, kwa juhudi kubwa sana anazozifanya kuhakikisha wananchi wa jimbo la Kalenga wanapata barabara bora na hivyo wanaendelea na shughuli za kiuchumi na za kijamii. Lakini niseme Mheshimiwa Spika, barabara hii ya kutoka Iringa mjini kwenda hii kata Magulilwa na maeneo haya ambako kuna hospitali, serikali imeendelea kuhakikisha inatoa kipaumbele kwenye barabara ambazo zinapeleka huduma za jamii kwa wananchi, zikiwemo hospitali, shule na maeneo mengine yenye huduma za kijamii. Lakini kama nilivyotangulia kusema Mheshimiwa Spika, tumepata baraka ya mvua mwaka huu, lakini tunafahamu baraka hiyo imeambatana na uharibifu wa baadhi ya madaraja, makalvati na barabara zetu. Naomba nimhakikishie kwamba serikali inaendelea kuweka mipango ya haraka iwezekanavyo kuhakikisha barabara ile aliyoisema inakwenda kutengenezwa na hilo daraja linafanyiwa matengenezo ili wananchi waweze kupita na kupata huduma hizo za afya na huduma nyingine. Kwa Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jambo hilo linafanyiwa kazi na serikali.
Tunaendelea waheshimiwa na swali linalofuata. Swali linalofuata baada ya hili la Mheshimiwa Mwijage, Mheshimiwa Kajege, ni swali linakwenda Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi.